Kiboko TV.
Kutokana na kushamiri kwa uhalifu katika kijiji cha Mlongia wilaya ya Chemba mkoani Dodoma unaofanywa na kundi la maronjo, wanakijiji wamejitolea kiwanja na kumkabidhi Kamanda wa Polisi mkoa wa Dodoma ili kijengwe kituo cha polisi. Kwa upande wake, Kamanda wa Polisi mkoa wa Dodoma, Kamishna Mwandamizi wa Jeshi la Polisi George Katabazi, katika kuitikia wito wa wanakijiji hao amechangia mifuko 20 ya saruji. Fuatilia na subscribe Kiboko TV.
Kwa hiyo tumeshamaliza kuwatafutia ramani na itakuwaje, mahabusu, kila kitu. Ofisi ya mkuu wa kituo, mahabusu ya kike, kiume, watoto. Kwa hiyo hata maronjoo watakuwa na mahabusu yao. Sisi tukiwakamata tunawaweka humo kwa muda kabla tuwapeleka kule Chemba. Kwa hiyo tutahangaika kwamba tuna sehemu ya kuwahifadhi. Kwa hiyo wote tutawamaliza, tutawao na hifadhi humo. Kwa hiyo ramani imeleta, lakini kasema mniunge mkono, tupo wengi. Nilikuwa nataka hii kazi, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji na diwani, nilikuwa nataka kazi hii ianze mara moja, kwa sababu nimeambiwa eneo lipo, ramani tayari ninayo. Nategemea hilo eneo ni kubwa, eneo ni kubwa. Nitaenda kuona baada ya kutoka hapa, lakini kwa nataka mnipe mitasari kama mmekubaliana serikali ya kijiji kwamba hilo ni eneo la polisi, kwa sababu baadaye isije ikabadilika. Tumeenda maeneo mengine baada ya miaka kama 15, 10, watu wanasema ni eneo letu. Nimeshuhudia baadhi ya maeneo mengine miaka 30 iliyopita watu wanasema unaangalia mitasari haipo. Kwa hiyo tunaomba mtupe ile mitasari kwamba hili ni eneo ni la polisi, kijiji kimetoa, ni eneo la polisi kwa maana polisi haitahama. Mimi nitahama, lakini itakuwa ni eneo la polisi kwa maana ni eneo la kituo cha polisi kwenye kijiji hiki au kwenye kata hii. Kwa hiyo nitaenda kuangalia, lakini naomba tuungane mkono kwa pamoja, na sisi bado tupo na OCD bado yupo, tupo tayari kuongeza nguvu. Lakini niseme mungeunda kamati ya ujenzi, wote hatuwezi ukashindwa. Nilitamani sana ikiwezekana wiki ijayo mtapanga nyi wenyewe kamati iundwe, tuanze mara moja ujenzi wa kituo. Mnaonaje? Kwa wingi tulionao huu, kwa nguvu zetu, tukitumia nguvu zetu, kuna kuchimba mitaro kwa nguvu zetu, kwa kujitolea. Kila mtu akija na jiwe moja moja, kila mtu akibeba tu jiwe moja akaweka pale, msingi tayari. Yaani kwa wingi huu achukue tu jiwe moja bebe apeleke pale, msingi tayari wa kituo. Hiyo inaonekana si nzuri? Kila mtu akichukua ndoo moja tu ya mchanga, wote tu, mtu mmoja achukue ndoo moja tu akarundika, tumeshapata msingi tayari wa kuanzia, sio hivyo? Sasa tutakapofikia swala la tofali na nini, tutaangalia jinsi gani na sisi kuweza kusupport kidogo kwa kushirikiana kwa pamoja. Lakini kazi ni kama mimi nitatoa tofali lese 200 au 100, na nyinyi mtuchangie. Lakini kwa napenda tuache maneno, tuanze kazi mara moja. Si inawezekana? Sasa kwa kuanzia, mimi nikasema nisije hivi hivi. Mimi nimekuja na mifuko ya kuanzia, mifuko ya simenti ile pale, mifuko 20. Nilikuwa naomba nikakabidhi angalau hata mfuko mmoja, yote tutaishusha mifuko 20, kwamba tunaanza, sio maneno, ni vitendo. Kwa kuanzia nategemea wote, mtu akitoka na jiwe moja, ndoo moja ya mchanga, tunaanza kituo. Nguvu zetu za kuchimba, hata ingekuwa leo tunachimba na mimi ningechukua na mimi nikachimba mtaro tukafanya, si nguvu tunazo? Au tuanze leo na mimi nikachimbe mtaro kabisa, tuna nini? Zamani tunayo, fundi wa kijijini wapo, hakuna mafundi, mbona nyumba wamejenga wala haina na nini, nyumba kama hizo hizo. Kama fundi yupo tungetoka hapa tukaanza, kwa sababu ya muda, lakini ningelima na mimi mtaro wangu kipande kidogo, na wewe nani ukalima nani hatua moja. Mwenyekiti wa hatua ngapi? Hatua 20 amesema, tumpigie makofi.
Mimi kwa majina naitwa Abdi Msuri, ni diwani kata hii ya Ijangalo, lakini pia ni makamu mwenyekiti halmashauri hii ya Chemba. Wanakijiji, nataka niwaambie kwa sababu RPC amekuja hapa mara mbili pamoja na eneo kubwa la Dodoma, lakini bado amerudi hapa kwetu mara mbili Unaona kuona uzito hili jambo lenyewe, na wananchi mimi nataka niwaambie kwa sababu na amechangisha mchango pale na tumechanga mpaka zikafika 600,000, na sasa hivi tutajipanga sasa kwenda kutafuta mawe na kokoto na mchanga. Na waambia wananchi kwamba tuitikie hili jambo ni la kwetu, hili jambo linatusaidia sisi, halimsaidii RPC, RPC anatusaidia sisi.
Mimi kwa jina naitwa Zainabu Atibu Musa, ni mwanakijiji wa kijiji cha Mlongia na ni katibu wa CCM tawi la hili la Mlongia. Mimi maombi yangu, kazi tulivyofanya tarehe 14, nasema kazi iendelee, na tunashukuru sana kituo kiwepo, na dalili za mvua ni mawingu, na leo tumeona dalili zake. Yaani mengi ni uharibifu wa vijana wetu, tena wenye umri wa miaka hata 40 hawajafikisha, ni umri wa miaka michache mno, kuanzia miaka 30 kurudi nyuma. Ndio ni watoto wetu, watoto wa mjomba, watoto wa shangazi, wanatufanyia mambo mabaya mno. Kisa kikubwa ni sisi wazazi, baina ya mwanaume na mwanamke. Tumewapa mali za ng'ombe, wanakaa nazo huko Ronjo na wanajiita Waronjo. Majina yao yako tofauti jinsi tulivyowazaa na kuwaita huyu ni Juma, ni Ali, lakini kwa sasa hayapo. Wanajiita huyu Kodi Mkata Pengo, sijui nini, majina machache. Ukimsikia huyu ni mwanao anaitwa hivyo, mpaka unasikitika, unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huu ni msiba. Kuwepo kwa kituo hiki tunashukuru sana, sisi tutakuwa na amani.